Haswa tatizo liko wapi? Leo tumeshindwa kufanya mambo mengi sisi Waislamu kwa jamii yetu kwa kisingizio kuwa sisi ni maskini, lakini ukiangalia zamani, alhamdulillah, utaona kwa mambo mengi yamefanywa na sisi si Waislamu. Mfano wa misikiti, tukiangalia takriban misikiti 99% imejengwa na wenyeji wa huku huku bila kutegemea msaada kutoka nje. Lakini leo hatuwezi, licha kujenga msikiti hata madrasa, mpaka tufanye michango na tutarajie michango ile ije kutoka nje. Sijui utatuambia nini kuhusu swali hili.
Naam, shukran ya akhi. Shukran ya akhi. Kwa ufahamu wangu mimi nitajaribu kueleza kuhusu tatizo ambalo latukumba. Waislamu hatuna shida la uchumi. Hatuna shida la uchumi kwa sababu ile system ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisimamisha ni system yenye kutatua matatizo ya kiuchumi katika jamii. Hususan katika amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia tusitoe, tuwe wenye kutoa zaka. Kwa hivyo hii zaka kama system ni zaka ambayo kwamba inaweza kutatua matatizo yetu sisi sote ya kiuchumi. Sasa vipi inaweza kusimama zaka? Utakuta wakati wa nyuma zile nidhamu ambazo kwamba zimesimama, alhamdulillah, tukisoma tarikhi kwa ufupi tu, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kuja kwa Khulafatu Rashidin, mpaka kuja kwa Khilafatu Amawiya, mpaka Khilafatu Abasiya, mpaka Khilafa Uthmania. Hii ni karne moja, 1400 takriban. Utakuta tarikhi ya Uislamu imeweza kutatua matatizo mingi ya kiuchumi katika jamii, kwa sababu nidhamu ilikuwa imesimama, na nidhamu ndio ilikuwa ikikusanya, na nidhamu ikitekeleza zile wajibati ya kuendeleza maisha ya watu na kuendeleza uchumi wao. Kwa hivyo hii ndio hali ambayo iko. Uislamu umeweka system na kuweza kuisimamia system ile. Sasa leo katika hali ambayo tuko nayo katika umma, hatuna nidhamu yenye kukusanya zaka. Sasa nafikiri hii ndio nukta muhimu ya kutambua kuwa ikiwa hakuna nidhamu ya kukusanya zaka, nani atakuwa na wajibu wa kuikusanya zaka ile na kuitumia vile inavyotakikana na Uislamu? Utakuta hakuna. Ndio unakuta ile pesa ambayo kwamba itakaitoke hutoka kwa njia ambazo kwamba hazieleweki na zafanya kazi ambazo kwamba hazieleweki. Tukutoa mfano, matajiri wengi wanatoa zaka, lakini utakuta namna ya kuzigawanya zile zaka ni tofauti. Mtu tajiri atachukua shilingi 500 ampe huyu, ampe huyu, ampe huyu, ampe huyu, watu 2000 wape shilingi 500 500. Utakuta ametoa, lakini natija katika jamii hakuna, kwa sababu pesa ile haikufanya kazi. Lau pesa zile zingekusanywa kwa mtu mmoja zikafanywa kitu, kama kuna kuhitajika madaris, ijengwe madaris, kuna mayatima atakusimamia simamia mayatima, basi utakuta yale matatizo ya kiuchumi yangeweza kutatuka kwa haraka sana zaidi kuliko hivi yalivyo. Kwa hivyo jamii leo tutatizika kwa sababu kwanza hatuna nidhamu yenye kusimamia majukumu hayo. Na ukiangalia katika mujtama wetu, kiongozi tunamtambua ni kadhi, lakini kadhi hana mandate ya kukusanya zaka. Sasa tutampa nani zaka zetu sisi sote ili aweze kutatua matatizo ya jamii? Hakuna. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba yatakana tufahamu kuwa tatizo msingi ni kukosa nidhamu, na kuweza kutatua tatizo hili ni kwa Waislamu wajue mambo mingi ya Waislamu hawezi kutatuka bila kuwa na nidhamu. Kisha tutambue pia zaka ni wajibu, lazima kila mmoja aweze kuitoa. Tusitaraji matajiri watoe zaka ndio masala ya matatizo ya Waislamu kuweza kutatuka. Leo hatuna nidhamu haimaanishi kuwa hatuna wajibu. Tunao wajibu. Kwa hivyo vile vile sisi lazima tujikusanye pamoja, zaka zetu tujaribu kumpa mtu ambaye kwamba tumwamini, na mtu yule aweze kuangalia matatizo katika jamii aweze kuyatatua. Nikitoa tu mfano mdogo hapa Kibokoni ambapo tuishi. Lau kungekuwa na system ya kuwa kuna kiongozi ambaye kwamba aweza kusanya zaka zote za watu wa Kibokoni, alafu aangalie Kibokoni tuweza kuwatatulia matatizo yao vipi, basi matatizo mingi ya Waislamu yangeweza kutatuka kwa njia ambayo kwamba ni sahali. Kama vile mfano hawa ndugu zetu Mabohora ama jamaati za Maismaili, utakuta mtu kiongozi wao anakusanya zaka, kiongozi yule alafu anaangalia ni matatizo gani yanawakumba watu wao, alafu anawatatulia matatizo yao kulingana na pesa zile za zaka. Sisi pia tutaweza, na kila mmoja ana wajibu.
Kwa hivyo utatuambia unavyokusudia wewe ni kuwa kila yani jamii au kila kabila liwe na kiongozi wao wa kusimamia yani zile zaka, thumma baada dhalika viongozi kama wale, wakati ikiwa kuna jambo fulani la kijamii waungane pamoja wasaidie, sio?
Inaweza kuwa namna hiyo. Kuna namna mbili ya kuangalia tatizo hilo, kwa sababu tunaweza kuliangalia tatizo hilo kusema Kabila fulani wajaribu waweke kiongozi ambaye kwamba atazikusanya zile zaka za watu wa kabila lile, kisha waangalie matatizo ya jamii ile wazitatue. Hiyo pia yafanyika. Lakini vile vile unaweza kulitizama kwa jicho moja pevu, ukaangalia mtaa wetu sisi hapa sote, pasina kuangalia kabila. Sisi tuishi Kibokoni, tuwajuana sisi sote hapa. Ikiwa tuweza kuweka jopo la watu ambao kwamba wakazikusanya zile zaka kwa niaba ya watu wa pale Kibokoni, wakaangalia matatizo yanayowahusu watu wa Kibokoni na kutumia pesa zile kutatua matatizo yale, basi vile vile tutaweza kunali saada, tutaweza kufaulu inshallah.
Nikiongezea na naamini sisi pia Waislamu watakana tubadilishe mwenendo wetu. Sisi tunkuwa wenye kupokea zaidi kuliko wenye kutoa. Manake tunkaa tuongojea, mbona mimi sipati, mbona we hujanipa, mbona mimi sijaletewa. Iwe sote Waislamu twachangia na iwe ndio wenye kutoa. Tuwe na system, hikma ya kutoa zaidi kuliko ya kupokea. Nafikiri hayo yatatupeleka mbele. Mwanzo tubadilishe fikra zetu, hii mindset yetu ya kuwa sisi ni wanyonge, sisi wa kupewa. Kile kidogo ulichonacho tukishikamana sote tutafika mbele zaidi. Unaona? Kile kidogo kitatupeleka mbali. Lakini ukisema ati tungoje zitoke AQ watuletee, sijui tuletee nani atuletee, tuombe kwa nani atuletee, tusidanganyane. Zamani miji yetu ikijengwa majumba na misikiti ikijengwa na wenyeji wanati wa hapa hapa, haongojei pesa kutoka wapi au mali kutoka wapi. Kwa nini sasa tusiwe hivyo? Ni kwa kuwa mindset yetu, kila mtu yeye ataka kupawa yeye, kila mtu ataka kupokea yeye.
Na ukisoma kwenye Qur'ani nzima ni kwa, na ukiangalia kwenye Qur'ani utakuta hakuna mahali kumeandikwa lete lete, ni toa toa, anfiqu anfiq, lakini sisi tumebadilisha inkuwa lete, kila mmoja ni kupokea tu. Inshallah, jazakumullah khair.
Labda kwa mchango wangu mimi nitasema kwamba
Mbona miwani umevua bwana?
hii kutoa ni sisi wenyewe tuwe na moyo wa kutoa, tusingoje mtu atuambie toeni.
Naam.
Ni vitu ambavyo tushaambiwa kwenye Qur'ani.
Kweli ustadh.
Sadaka, zaka, fitri hizi ni lazima tutoe, tusaidie ambao hawana uwezo.
Ndio. Kweli ustadh.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa mimi nisingoje mwenzangu aniambie bwana toa au fanya.
Ndio ustadh.
Mimi ninaumba na ninaletwa hapa, nina riziki yangu.
Naam.
Umeelewa bwana? Nitakapopata ile riziki yangu, ninachokipata niangalie ambaye naye hana uwezo, nitamsaidia vipi? Sawa, tusingoje vyama au vyama, sisi wenyewe tuweza kufanya vyama kwa kuelewana, kwa kukaa kama hapa kwenye baraza, twaweza unda chama tukafanya cha kusaidia wasiojiweza. Ninaona hapa itakuwa ni afadhali, yatosha inshallah kwa hayo.
Shukran.
Naam, kulingamana na mazungumzo mazuri yaliokuwa yakiendelea katika baraza letu hili la Mnazi Mmoja, nikaonelea itakuwa si vyema kutoa nukulia na kuwarushia nyinyi watazamaji wapendwa, ili mpate kufaidika na baraza kama hii. Kwa hivyo tutasikia ni mazungumzo gani ambayo yalikuwa yakiendelea katika baraza letu kama hili. Ala kuli hali, mazungumzo yenyewe ni kuhusu masala ya sisi kama Waislamu, kama jamii kusaidiana. Tukiangalia zamani tutaona kwamba watu walikuwa wakifanya mambo yao bila kutegemea misaada kutoka nje. Misikiti leo ukiangalia misikiti mingi tu yamejengwa na sisi wenyewe, lakini leo kujenga msikiti mmoja huwa mpaka tufanye mchango, na mchango wenyewe ni kutarajia misaada kutoka nje. Kwa hivyo tutawasikia ndugu zetu inshallah walio kwenye baraza hii ili tupate na sisi na nyinyi watazamaji, ili mpate angalau kushirikiana katika mazungumzo yetu kama haya. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.